Mamlaka za Israel zinachunguza mazingira na uwezekano wa mapungufu ya kiusalama kuhusiana na mlipuko wa drone uliosababisha kifo cha mtu mmoja na kujeruhi takriban watu wengine 10 huko Tel Aviv siku ya Ijumaa. Msemaji wa Houthi Yahya Saree alisema operesheni hiyo ilifanywa na droni mpya inayoweza kupita mifumo inayozuia makombora. Tutaendelea kushambulia shabaha hizi kwa kujibu mauaji na uhalifu wa kila siku dhidi ya ndugu zetu katika ukanda wa Gaza, alisema Saree. Operesheni zetu zitaacha tu pale uchokozi utakapokoma na kuzingirwa kwa watu wa Palestina katika ukanda wa Gaza kutakapomalizika. Shambulio hilo lilikuwa mara ya kwanza Tel Aviv, kituo cha kibiashara cha Israel, kushambuliwa na drone katika shambulio lililodaiwa na Houthi. Katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Ijumaa, msemaji wa vikosi vya ulinzi vya Israel IDF Daniel Hagari alisema jeshi linashuku kuwa drone hiyo ilikuwa mfano wa Samad 3 iliyotengenezwa na Iran iliyorushwa kutoka Yemen, ambayo ilikuwa imeboreshwa ili kuongeza masafa yake. Drone ya pili ilizuiwa nje ya eneo la Israel kuelekea mashariki wakati wa shambulio hilo, alisema, akiongeza kuwa Israel sasa inaboresha mifumo yake ya ulinzi wa anga na kuongeza doria za anga mipakani mwake. Afisa huyo wa jeshi la Israel alisema drone hiyo iligunduliwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Israel, lakini haikuzuia kutokana na kosa la kibinadamu. Ilikuwa na kichwa cha vita na ilianguka kwenye jengo la makazi, afisa huyo aliongeza, bila kutoa maelezo zaidi kuhusu mzigo wa kifaa hicho. Pia kwenye video iliyowekwa kwenye mtandao wa kijamii wa X wa IDF, hapa namnukuu alichosema: tunapigana vita vya pande nyingi, Hamas huko Gaza, Hezbollah huko Lebanon, wanamgambo huko Iraq na Syria, pamoja na Wahuthi huko Yemen, wawakilishi wote wa Iran na Iran yenyewe.
In the early hours of Friday morning, an Iranian explosive UAV, likely fired from Yemen, crossed into Israel and crashed into an apartment building in the center of the city of Tel Aviv, not far away from the American embassy. In the attack, one civilian was killed and 8 others were injured. Our thoughts are with the families of the victims. The Iranian UAV used in the attack was a Samad 3 and was likely upgraded to extend its flight range. The Israeli Air Force is currently examining the incident, including the reason of why no alerts were sounded. This is not a stealth UAV. This is an Iranian UAV. It was detected by our systems. We are examining the circumstances of why it wasn't intercepted. It is important to stress that this attack did not come out of nowhere. For over 9 months, Israel has been fighting a multi-front war, facing continuous aerial threats from all directions, including dozens of UAVs fired from Yemen. These attacks are not just a threat to Israel, but also pose a global threat. United States Central Command and its allies have intercepted many of these Iranian-backed attacks on international shipping routes in the Red Sea and also aerial threats that were directed to Israel. We are fighting a multi-front war. Hamas in Gaza, Hezbollah in Lebanon, the militias in Iraq and Syria, as well as the Houthis in Yemen, all the Iranian proxies and Iran itself. Iran is funding, arming, and directing its terror proxies in their attacks on Israel and the wider world. We will not allow Iran and its proxies to terrorize our civilians, and we will continue to do everything we can to protect Israel's people and borders. We're assessing now the situation, and we will take the necessary actions to protect our country.
Get in the know, come on and get